Katika mshike mshike viwanjani usiku huu, mabingwa wa kombe la Mapinduzi mara tatu mfululizo Azam FC wawasili Dar es Salaam na taji lao kutokea Pemba.
Kikubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili ni kuwashukuru wachezaji kwamba wamepambana kulinda heshima ya Azam kwa sababu ndio tulivyoagizwa na mabosi wetu.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea hii leo, Mbeya City ikipata ushindi nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar.
Tumerudi kwenye race, tumepata pointi 3, ndio kilikuwa kitu muhimu.
Kesho ni zamu ya Yanga ndani ya TPL itakapoikaribisha Mwadui FC kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Kila timu imekuja kwa ajili ya kupambana kuhakikisha inapata matokeo ili ipate nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Naam, habari za wakati huu popote ulipo, karibu katika dakika 30 za habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje Tanzania. Sambamba nawe utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanze hapa hapa nyumbani Tanzania ambako mabingwa wa kombe la Mapinduzi Azam FC wamewasili leo Jumatatu kutoka kisiwani Pemba walikotwaa ubingwa huo jana kwa kuifunga Simba SC mabao 2-1 kwenye uwanja wa Gombani Pemba. Christian Malangu Hauli alikuwa hapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuwapokea mabingwa hao.
Kikubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili ni kuwashukuru wachezaji kwamba wamepambana kulinda heshima ya Azam kwa sababu ndio tulivyoagizwa na mabosi wetu kwamba tuhakikishe tunarejesha kombe nyumbani kwa sababu ndio utakuwa ushindi wa mara tatu ambao utakuwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza kikubwa ni wapongeze nao wapenzi vile vile viongozi kwa ushirikiano ambao tulikuwa nao toka mwanzo wa mashindano mpaka tunamaliza.
Kwa kweli hali ilikuwa mapambano, vijana wamejitahidi, tumetoka hatujafungwa hata mechi moja, ni jambo kubwa, na malengo yetu ilikuwa ni kulichukua kombe. Mission yetu ilikuwa ni tuliweke Chamazi. Sasa kombe limekuja Chamazi, historia tushaiandika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuanze historia nyingine tena mwakani, Mungu akitupa uzima.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi na kurudi na kombe, na pia mashindano yalikuwa mazuri na fainali pia ilikuwa nzuri sababu ilikuwa na upinzani mzuri tu.
Na sasa mnarejea katika ligi kuu, mnajipanga vipi kama wachezaji sasa?
Ase kama mpira ndo kazi yetu, kwa hiyo sisi tutakutana naye yoyote, tupo tayari kupambana naye.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Juma Madenga maarufu wa Peche ya Lolo. Yaani watu wananijua kwa Peche ya Lolo. Azam FC damu. Sisi tunachomwambia Plaji Mbwana ametufanyia kazi kubwa na heshima anayotupa, aendelee kupambana, atupe heshima kubwa zaidi ya hii. Tuko pamoja naye na Azam FC, sisi wote tuko pamoja. Huu moto usizimike. Yaani huu moto uzidi zaidi ya hapa.
Na sisi tusiwe na mengi ya kuzungumza kwa sababu Azam ndio wametua kutoka kule Pemba ambako walikwenda kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi hapo jana na wekundu wa Msimbazi Simba, na Azam kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ushindi ambao unawafanya sasa Azam FC kuweza kuchukua kombe hilo moja kwa moja, kwani wameweza kulichukua mara tatu mfululizo. Kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa, ukilichukua kombe lolote mara tatu mfululizo basi linakuwa la kwako moja kwa moja. Ndivyo Azam walivyofanikiwa, na walikuwa wanataka waweke rekodi hiyo ambayo pengine itachukua muda mrefu sana kuwekwa katika mashindano hayo ya Mapinduzi. Kutoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport hapa jijini Dar es Salaam, Terminal 1, ambapo Azam walishuka kwa ndege la kukodi. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli.
Hongera sana Azam FC. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja kupigwa huko mkoani Mbeya ambako Mbeya City imepata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Sokoine. Kadi nyekundu aliyoonyeshwa kiungo mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Salum Kihimbwa imechangia kwa kiasi kikubwa timu hiyo kupoteza mchezo huo baada ya bao la mkwaju wa penalty la Eliud Ambokile dakika ya 83. Kakuru Msimu kutoka Mbeya alikuwa kwa uwanjani na huu ni ushuhuda wake.
Kihimbwa ameonyeshwa kadi nyekundu baada ya kudaiwa kumtolea lugha ya matusi mwamuzi wa pembeni Lulu Mushi dakika ya 60. Baadaye wakati mpira ukiendelea, ndipo mwamuzi Lulu alinyoosha kibendera na kumuita mwamuzi wa kati Nadi Mwaloisi na kumweleza kilichomtokea, na hatimaye Kihimbwa akapewa kadi nyekundu. Kuwa pungufu uwanjani ikawa ni mteremko kwa Mbeya City ambao walipeleka mashambulizi yao mara kwa mara langoni mwa Mtibwa. Hatimaye Ambokile akapata goli kwa mkwaju wa penalti kufuatia mlinzi wa kati wa Mtibwa Hassan Isihaka kushika mpira katika purukushani za kutaka kuokoa. Huu ni mchezo wa pili mfululizo Mtibwa akiupoteza kwenye dimba la Sokoine, ikiwa ni takriban wiki moja wapoteza mchezo mwingine dhidi ya Tanzania Prisons baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-0. Mara baada ya dakika 90 kumalizika, Azam Sports ikafanya mahojiano na walimu wa pande zote mbili, huku kocha wa Mtibwa Zuberi Katwila akionyesha kutoridhishwa na mwamuzi wa kati Nadi Mwaloisi.
Nakwambia refari amechangia sisi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu maamuzi, mchezaji anacheza, anatumia akili, anatumia nguvu, anatumia na roho. Kwa hiyo una vitu vingine unavyofanya tofauti, anaweza akatoka nje kidogo na wewe unamwadhibu. Kuadhibu ule mchezaji ni kawaida, lakini unamwadhibu katika eneo gani na asili gani? Kwa mchezaji wetu mmoja alipewa red card, lakini kutokana na sababu zao wenyewe waamuzi hawakuchezesha vizuri, ndio maana mchezaji akatoka nje ya mchezo akaongea labda lugha mbaya au kafanya faulu ambayo kuwa haikusahihi, ndio maana akahukumiwa.
Mimi ndio ningeclaim, sio Mtibwa. Kwa kuwa Mbeya City ndio ilikuwa claim penalty 4-5. Alikuja kutupatia penalty ya 4. Mwa hii game kulikuwa penalty 4. Sasa mtu akisema kama referee alimuibia, unajua mpira kila mtu ana muono wake, kila mtu iko na opinion yake. So that ni opinion ya Katwila, haiko reality of the game. I'm happy for the victory. Kama ilikuwa penalty, kama ilikuwa ilitugonga kwenye mgongo, what I'm happy with ni performance ya player wangu na tumerudi kwenye race, tumepata pointi 3, ndio kilikuwa kitu muhimu.
Kwa matokeo hayo, Mbeya City imefikisha pointi 26 katika msimamo wa ligi kuu bara na kuchupa hadi nafasi ya 8 kutoka nafasi ya 13, huku Mtibwa wakisalia nafasi ya 7 wakiwa na pointi 26 pia, huku timu zote zikitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Klabu za Yanga na Mwadui FC zote zimetamba kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa kesho ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kukujia moja kwa moja kupitia Azam TV. Crispin Malango Hauli ameandaa taarifa inayosoma kwako na Nurdin Suleiman.
Klabu ya Yanga kupitia ofisa habari wake Dismas Ten amesema kikosi chao kipo tayari kwa mchezo huo utakaoanza saa 1 usiku.
Mchezo kesho uko saa 1 jioni au saa 1 usiku naweza kusema kwa lugha nyingine, kwa sababu Kiswahili ni kipana kidogo. Matayarisho kwa ujumla yamekwisha kamilika, kwa maana ya kwamba timu ilikuwa kwenye programu ya mazoezi kwa muda sasa, hasa baada ya wachezaji waliokuwa wamebakia kutoka kwenye mapumziko na kurejea kuanza mazoezi toka tarehe 4. Lakini pia wachezaji ambao walikuwa kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi walirejea na moja kwa moja wakaungana na wachezaji wengine ambao walikuwa wamebakia Dar es Salaam kwa ajili ya matayarisho ya mchezo ambao tunakwenda kucheza siku ya kesho. Katika hali ya kawaida huwezi kuibeza. Mwadui ni timu nzuri, wamekuwa wanapata matokeo nyumbani na wamekuwa wanapata matokeo ugenini kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni mchezo ambao unakwenda kuwa mgumu kwa sababu kila timu inakwenda kutafuta matokeo, na siku zote mimi huwa nasema kwenye ligi hakuna timu ambayo imekuja kwa ajili ya kupoteza mchezo. Kila timu imekuja kwa ajili ya kupambana kuhakikisha inapata matokeo ili ipate nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Kwa upande wake Mwadui FC, timu kutoka Shinyanga, kocha wake Ali Bizi Mungu amesema amekuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata alama zote tatu, japo mchezo utakuwa rahisi kwa pande zote mbili, lakini wao wamejipanga kwa mchezo huo.
Tumejipanga kufuatana na mapungufu ya Yanga na kufuatana na nguvu zao ziko sehemu gani, na tukakumbuka kama tuko ugenini, ndio sema kama ni mechi tumejipanga vizuri, na inshallah tunatarajia kufanya vizuri kwa uwanja wa Taifa kesho inshallah. Zoya, tumejipanga kufuatana na mapungufu ya Yanga na kufuatana na nguvu zao ziko sehemu gani, na tukakumbuka kama tuko ugenini, ndio sema kama ni mechi tumejipanga vizuri, na inshallah tunatarajia kufanya vizuri kwa uwanja wa Taifa kesho inshallah.
Wakati Yanga ikiwa nafasi ya kwanza na pointi zao 50 baada ya michezo 18, huku Mwadui ikishika nafasi ya 16 na pointi 21 baada ya kucheza michezo 20.
Wakati huo huo, Yanga imekanusha taarifa za mshambuliaji wao tegemeo Heritier Makambo kuwa ameikacha timu hiyo tangu alipokwenda kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ruhusa ya mapumziko baada ya nyota huyo kutorejea nchini hadi hivi sasa. Afisa habari wa Yanga Dismas Ten amesema wao wana uhakika kwamba Makambo atarejea nchini.
Ziko taarifa nyingi kuhusiana na Heri Makambo. Makambo ni mchezaji wa kimataifa, ni mchezaji ambaye anatoka Kongo. Baada ya mchezo wa Yanga na Mbeya City kule Mbeya, mwalimu alitoa siku kadhaa za mapumziko kwa wachezaji wote waliokuwa wanashiriki na wengine ambao aliamini kwamba anaweza atawatumia kwenye michezo ambayo itafuata. Makambo alisafiri kwenda Kongo, lakini hivi tunavyozungumza bado hajarudi, kwa maana ya kwamba bado hakuna mawasiliano kutoka hapa kwenye club kwenda kwake kule aliko, lakini tuna imani kubwa kwamba wakati wote tutampata kwa sababu jitihada za kuendelea kuwasiliana naye tunaendelea kuzifanya. Hakuondoka kihuni kama watu wengine wanavyosema kwamba ameondoka kwenye timu. Unajua Makambo mchezaji wa kimataifa, hawezi kuondoka tu kama anaondoka sokoni anaenda, lazima kuna zile taratibu. Kwa hiyo wakati anaondoka, mwalimu alikuwa anafahamu uondokaji wake na alikuwa anawasiliana naye. Siku chache tu hizi Bado kidogo mawasiliano hayajawa sawa. Ni jambo ambalo huwa linatokea kibinadamu wakati mwingine, kwa sababu Kongo unavyofahamu ni kubwa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa eneo ambalo labda huwezi kumpata kirahisi kwa simu, lakini tuna imani kubwa kwamba wakati wowote kuanzia sasa tutampata, na jinsi gani ya kufanya utaratibu wa safari ya yeye kurejea Dar es Salaam kuja kuungana na timu.
Kocha wa klabu ya Ndanda SC ya Mtwara Khalid Adam amesema msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara timu yake haitapatwa na kadhia ya kupambana ili kujinusuru kushuka daraja kama ilivyokuwa katika misimu iliyopita, licha ya klabu hiyo kuwa na rekodi ya kuongoza kwa kufungwa mabao mengi. Mohamed Mwaya kutoka Mtwara ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kocha mkuu huyo anasema matokeo mabaya hayo waliyoyapitia ni sehemu ya changamoto za mchezo, ambapo kikosi chake kilikuwa bado hakina afya ya kutosha kutokana na wachezaji wengi kupatwa na matatizo ya kifamilia, hali iliyosababisha timu hiyo kufanya vibaya.
Kweli toka tumekuja, toka nimeanza na timu tulikuwa tuna mapungufu ya wachezaji. Sasa tunajivunia kwa sababu wachezaji watakuwa wamekamilika. Hata katika mabadiliko tunaweza kubadilisha, kama mchezaji fulani mchezo umemzidi akapata mwenzio wa kumsaidia. Hicho ndio kinachonipa nguvu mpaka sasa hivi.
Haridi anasema kwa sasa ana uhakika wa kikosi chake kuwa kipana na kutamba kuwa msimu huu Ndanda FC Wanakuchele haiwezi kupambana tena kwa ajili ya kuinusuru na anguko la kushuka daraja.
Mchezo nyumbani, maana kila mtu anajivunia kwao. Tunaomba radhi wapenzi kwa kupoteza mchezo nyumbani, na tunaomba tujitahidi ili tuweze kufanya vizuri katika michezo ya nyumbani na ya ugenini vile vile. Timu yetu inajaribu kukaa vizuri sasa hivi na baadhi ya wachezaji wengi wameanza kurejea, na nafikiri tutakamilika na nafikiri tutafanya vizuri Mungu akipenda inshallah.
Ndanda FC Wanakuchele mpaka sasa ina alama 19 katika michezo 20 iliyocheza, ambapo mzunguko wa pili timu hiyo hukumbwa na kazi ya kupambana ili isishuke daraja. Sasa ni muda wa kusubiri na kuona kile kilichosemwa na kocha wao. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani, Jumatano hii wenyeji Ruvu Shooting watacheza na Azam FC mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Taarifa zaidi anayo Mariam Songoro kutoka Mlandizi, Pwani.
Wapenzi na mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushabikia timu yao inayotarajia kukipiga na wanalambalamba Azam FC, mechi inayotarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa timu ya Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu anajinasibu kwa kusema kikosi jinsi kilivyo.
Kila unamkamata mpaka anashindwa kupanga, sijui nimpange nani nimwache. Kila mtu anamuona ana motivation nzuri ya mechi. Na kwa sababu Azam tushaona mechi zao nyingi na sisi wenyewe hawatupi tabu, kwa sababu ukiangalia mwaka jana alikuwa na kikosi kipana, wana walimu wazuri, lakini sisi tuko teknical bench liko vizuri, wachezaji wako vizuri. Naamini kwa mechi ya kesho kutwa ushindi kwenye haina uzima, ushindi lazima, kwa sababu kila kitu tunao, ari tunayo, uwezo sasa tunao kidogo. Naona afadhali watu wamejipanga vizuri, kwa amini tunapata point tatu muhimu katika mechi ya kesho kutwa.
Hata hivyo, Kidu ameelezea kuwa kuna wachezaji wawili ambao majeruhi, hivyo hawatoweza cheza mechi hiyo.
Kangu wawili Kanduru kidogo ana matatizo, kwa hivyo lakini naamini kuna wachezaji wetu tunao wengi, sisi tukikosi kipana, naamini waliokuweko watapambana, kwa sababu kila mtu ana hamu ya hiyo mechi. Kwa hiyo naamini matokeo yatakuwa mazuri.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Mkuu wa idara ya habari ya Simba Sports Club Haji Manara amesema atatumia vyema umaarufu wake kutengeneza mipango ya kibiashara kwa kuanzisha manukato yake pamoja na mfuko wa kusaidia walemavu ili kuwapunguzia makali ya maisha. Manara akiwa na meneja chapa wake amesema wamezungumza hayo Jumatatu hii katika mahojiano maalum kuelekea uzinduzi wa mfuko huo na manukato yake kwa ujumla.
The reason why Mr. Haji Manara amekuja na hii brand ni kwa sababu tumeona sasa yuko all over, watu wanampenda, watu wanataka kujihusisha na brand yake, so tukaona ni vizuri tuhusishe the Tanzanians na tuwapatie gift. So gift kutoka kwa Mr. Haji ni perfume, watu wanukie. So kila kitu itakuwa launched na yeye mwenyewe, na I think ataongea sana kuhusu the brand.
Ni tarehe 27 hapa Seacliff. Na bila shaka watu wangu wa Azam kama kawaida yao watanipelekea live. Tushaleta maombi hapo ya kupata live na utaona wao kama TV wata benefit vipi, lakini kubwa ni kwamba tunakuja ku launch perfume ya Dela Boss Perfume. Tumewalika wasanii karibu wote wakubwa na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia siku hiyo tuta launch Haji Manara Foundation, taasisi ambayo itajishughulisha na kusaidia watu wenye ulemavu nchini. Mbali ya kulaunch perfume na kuanzisha taasisi hiyo, pia nakusudia kutengeneza next product yangu ni kutengeneza lotions kwa ajili ya watu wenye albinism. Siwezi kuwa maarufu alafu watu wangu wanahangaika na majua na nini. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii vile vile ninayoipata hichi kidogo niwatengenezee lotions ambazo zisaidie watu wenye ulemavu nchini, hasa wenye albinism.
Mambo ya mpira hayo. Wachezaji wameshauriwa kubadili fikra kwamba mafanikio kwao ni kucheza Simba au Yanga pekee, bali wametakiwa kutambua kuwa michezo ni ajira na si burudani kama ilivyozoeleka. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye pia ni rais wa chama cha riadha Tanzania Anthony Mtaka alipotembelewa na wachezaji wa timu ya Coastal Union ofisini kwake. Shuhuda akiwa ni Rehema Evans kutoka Simiyu.
Baada ya kupoteza mechi yao Januari 13 dhidi ya Biashara FC mkoani Mara, timu ya Coastal Union imepita mkoani Simiyu na kubadilishana mawazo na mkuu wa mkoa na kuahidi kucheza mechi za kirafiki na timu za mkoa wa Simiyu ili kuhamasisha soka mkoani hapa.
Kichwani mwetu unacheza kiburudani, kiafya. Mwenzako anacheza kibiashara, anajua hii ni ajira yangu. Kwa hiyo mimi hilo nao nime kila pili ambalo mimi kama mtu wa mpira, wachezaji wakiondokana ulimbukeni wa Yanga na Simba. Maana mtu ana struggle, target yake nikichezea Yanga ndo nimefika. Nikisajiliwa Simba ndo nimefika. Sasa lazima uende far. Sasa at least utaona hapa Samatta anaanza kustimulate ile, unaanza kujenga yale matamanio.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka wachezaji kutumia matunda ya vipaji vyao kufanya mambo yenye tija yatakayoweza kuwasaidia katika maisha yao baadaye.
Na sisi kwenye riadha na mpira, wachezaji wa mpira waliofanya vizuri wakati Filbert Bayi anafanya vizuri ni maskini. Kwa nadhani kwenye transformation riadha ilianza kwenda kwenye kibiashara zaidi ndani ya nchi yetu kabla ya mpira.
Mapema.
Kocha wa Coastal Union anaeleza sababu za kutomtumia Alikiba katika mechi zao za ugenini.
Sasa hivi kila timu inapocheza inapata mapato yote. Kwa hiyo kumleta Alikiba Musoma ni kuwaletea watu wa Musoma hela. Sasa sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tutamtumia Alikiba kwa manufaa ya klabu yetu.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam Sports.
Mwenyekiti wa bodi ya timu ya wanawake ya Sisters FC ya Kigoma pamoja na benchi la ufundi wameeleza kuridhishwa na mwenendo wa timu hiyo kiufundi licha ya kuwakosa nyota wengi walioing'arisha timu hiyo misimu miwili iliyopita. Hata hivyo, Sisters FC wametupia lawama shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusu ufinyu wa ratiba ya ligi kuu ya wanawake. Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi kutoka Kigoma.
Ni tathmini fupi baada ya mechi tano za ligi kuu ya wanawake kwa Sisters FC ambayo ni kati ya timu kongwe kwenye ligi kuu ya wanawake nchini. Licha ya ukongwe huo, kwa sasa ina wachezaji wengi wapya baada ya kukimbiwa na wachezaji 9 wa kikosi cha kwanza waliodumu kwa misimu miwili iliyopita na kufanya timu kuwa tishio. Aidha, siku mbili baada ya kuanza kwa ligi kuu ilikimbiwa pia na wachezaji wawili wa kimataifa wa Rwanda akiwamo beki Kisiki kutokana na kinachodaiwa kuwa ni kukosa fedha za usajili. Pamoja na hali hiyo, mwenyekiti wa bodi Josephat Rwegasira na kocha mkuu Daudi Lawrence wanaeleza kuwa mwenendo wa timu unaleta matumaini kadri ya mechi zinavyoendelea.
Tulianza na Yanga tukamfunga goli 1, ikaja timu ya Dodoma funga goli 5, tukasafiri tukaenda kucheza na Ndizi kule, tukatoka draw ya bila bila, tukaenda Dar es Salaam kucheza na Simba Queens tukafungwa goli 3-1, tukarudi nyumbani, jana tumeshinda goli 4-1. Kwa hiyo katika mechi 5 tuna pointi 10. Kwa hiyo kikosi changu naiona kama maendeleo yake ni mazuri.
Kwanza kiufundi kikosi changu sio kibaya sana, tunajaribu kuimarika baina ya mchezo hadi mchezo. Unajua kuna kitu ambacho kinatubana sana, ratiba ambayo imepangwa sasa hivi ya ligi kwa kweli inatubana kwa kiasi kwamba tunakosa hata muda wa kufanya mazoezi, kujaribu kufanya masahisho ya mchezo husika ambao mnakuwa mmecheza.
Kesho timu hii inatarajia kuanza safari kuelekea mkoani Njombe kucheza mchezo wake wa 6 dhidi ya Mapinduzi Queens hapo Januari 17 mwaka huu. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Singida imeendelea leo kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida ambako timu ya Singida Star imenyosha stendi Mtinko mabao 7-2 kwenye uwanja wa Namfua. Emmanuel Amas ana taarifa zaidi.
Michuano ya ligi daraja tatu ngazi ya mkoa wa Singida imeendelea kunguruma katika dimba la Namfua mjini Singida, huku vipigo vikali vikiendelea kutawala, ambapo timu ya Singida Star imetoa kipigo cha mwaka kwa kuichapa bila huruma timu ya Stendi Mtinko kwa goli 7-2. Magoli ya timu ya Singida Star yamewekwa kimiani mchezaji Shafi Shaban ambaye amefunga magoli matatu na magoli mengine yamefungwa na wachezaji Gorvin Sola, Saidi Saidi, Aslay Saidi na Mikidadi Juma, na magoli ya timu ya Mtinko yamefungwa na mchezaji Steven Almasi. Kocha wa timu zote mbili wakawa na haya kusema baada ya mchezo wa leo.
Ni mzuri japokuwa tulikuwa tuna cha kupoteza, bado tumebakia ligi ya mkoa, lakini tulikuwa tumeona tusimalize ratiba bila kutoka na chochote. Kwa hiyo tulikuwa na pointi 1, sasa tumeshinda kuwa na pointi 4 na magoli pointi 4 na magoli 5. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza hii, ndio timu hii ni mara ya kwanza ndio imeanzishwa mwaka jana mwezi wa 6, ikaingia ligi ya wilaya ikachukua ubingwa wa wilaya bila kupoteza mchezo. Na sasa hivi ndio first time kuingia ligi ya mkoa. Kwa hiyo uchanga wa ligi ya mkoa ndio umetukosti.
Ila na mimi mwanzo waga mgumu, mwanzo mgumu nimeona na madhaifu yangu tayashughulikia, na wengine ni ule uzoefu wa uwanja. Vijana wamezoea uwanja wa kule vijijini, na waleta kwenye pitching kama hii, yaani wameona kama ndoto yani. Hawajawahi kabisa kugusa nani kama hii.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Kwingineko, ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa hatua ya makundi imeendelea leo mkoani Tabora kwa kuzikutanisha timu za Leeds na Pentagon kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Vita Tabora, ambako Leeds imeifunga Pentagon mabao 3-2. Juma Kapipi alikuwa shuhuda wa mchezo huo na hii ni taarifa yake.
Ligi hii ya daraja la tatu ikiwa imeingia katika mzunguko wa pili, kundi A lenye jumla ya timu tano, Leeds kwa ushindi huu wa magoli 3-2 dhidi ya Pentagon imefanikiwa kuzifikia pointi 4 katika msimamo wa ligi. Mara baada ya dakika 90 ya mchezo huu, nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili, lakini makocha wameonekana kulalamikia zaidi hali ya uendeshaji wa ligi hii ya daraja la tatu.
Hii ligi daraja tatu ni ligi kubwa sana, lakini inapofikia stage tayari viongozi wanaandaa ligi, alafu tunakuja uwanjani mpira mmoja tena wa timu, ukitoka nje dakika 5 tunasubiri mpaka mpira ule, dakika 5 zimekwisha, refa inatakiwa ongeze akufida dakika zile pale, lakini unakuta anaongeza dakika 2 dakika 3. Lakini kwa mfano kama leo tunatumia mpira mmoja ambao ni wa kwetu sisi, mpira ukitoka nje dakika 5 tunasubiri. Sasa ile pale ni kweli, kama kweli chama cha mpira kipo na viongozi wapo, hata mpira wa shilingi 50,000, hata mipira miwili ya chama kama chama, achana na klabu, inakosekana kweli? Hii ni changamoto kubwa sana ambayo sisi inatuchanganya.
Kulaumu chochote isipokuwa tu ningezungumzia swala zima la kuhusu uongozi wa mpira wa Tabora miguu ungeweza kufanya maandalizi mazuri kulingana na vitendea kazi. Uwanja wenyewe ukiuangalia huu mwandishi hauendani na ligi yenyewe jinsi inavyokuwa inaendelea.
Aidha, jumla ya timu zipatazo 27 ambazo zinashiriki ligi daraja la tatu hapa mkoani Tabora zimegawanywa katika makundi 7. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Michuano ya tenis kwa vijana wa nchi za Afrika Mashariki na Kati inayoendelea jijini Dar es Salaam inatarajia kuhitimishwa kesho kwa michezo ya fainali za mchezaji mmoja mmoja na wawili wawili kwa nchi na nchi. Mwanamichezo wetu Crispin Malangu Hauli alikuwa jicho letu kwenye michuano hiyo na hapa anakuja na taarifa kamili.
Ni mfululizo wa michuano hii ya vijana ya tenis kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati ambayo inaendelea hivi sasa katika maeneo haya ya klabu ya Gymkhana Dar es Salaam, ikihusisha mataifa takriban 8 kutoka ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati, yakianza na mchezo ya mmoja mmoja na baadaye kucheza kwa wachezaji doubles, yani wachezaji wawili wawili, na mara hii tunaendelea hivi sasa katika timu kwa timu.
Mashindano haya kwanza yalianza tarehe 7, ikopo siku ya Jumatatu mwezi huu. Ni yanaitwa ni mashindano ya zono. Yalianza tarehe 7 ambapo yalianza kwanza mmoja mmoja, yani kujitegemea kwa kila mchezaji, lakini wanapata point pale anapofanya vizuri ambazo zinamwezesha kwenda kushiriki mashindano mengine yanayokuja, yani anampitisha moja kwa moja. Na katika ile siku 4 za kwanza, ile wiki la kwanza, na maana Tanzania tumekuwa watatu, na bahati nzuri tukaanza tena katika maana tulikuwa na timu A na B.
Naam, tamati ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku hii ya leo ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Hashim Ubwe, lakini nikukumbushe kwamba kupitia Azam App unaweza kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya kuanzia asubuhi mpaka nyakati ambazo Unashuhudia Sultan sambamba na marejeo ya taarifa mbalimbali za habari kupitia Azam App. Mimi naitwa Hashim Ibwe, kama nilivyokujuza hapo awali, nikutakia usiku mwema pasi na bugdha ndani yake. Kwa heri.